Walionekana ni watu wa kawaida tu. Hata kipindi kile walikuwa wanakuja hapa kunyoa. Hakuna mtu ambaye pengine angelijali sana kujumuia nao, kukaa nao, kuchukua pengine picha, kutaka kusainiwa autograph. Ilikuwa ni kitu cha kawaida. Watakuja tu, watakaa, watanyoa, wataondoka. Kwa hivyo hiyo baadaye tu, baada ya msimu ule uliokwisha, tulimaliza katika kipindi kizuri. Tulikuwa tunapata tabu kubakia kwenye ligi, lakini tena tukaweza kucheza vizuri, ndio majina kaa kidogo yanaanza kusikika sikika. Lakini tena msimu huu ndio ulivyokuja, timu ikajieleza vizuri na majina tena yakaanza kusambaa kwa mchezaji fulani fulani anakuja hapa kunyoa. Tena tu wakijikuta wanakuja hapa watu wanawashabikia, ndio maarufu ulikuja hapo tena.
Kwa kuwa sasa hivi wameshakuwa maarufu, unakabiliana nao vipi? Unaishi nao vipi wakija?
Nimekuta kwa ni watu wa kawaida, hawajali, wanaweza kuja wakati ambao kuko busy kama unavyoona hivi. Kwa hivyo watakuja, watakaa, watanyoa. Kwa hivyo nakuta ni mteja kama kawaida tu. Kwa hivyo yani sioni kuna tofauti kubwa katika kukabiliana nao kiupande wa kuwafanya wao ni wateja ama ni watu tofauti.
Wamekuwa wakija hapa unawanyoa siku zote, unadhani sasa hivi wataendelea kuja?
Wakati wamekuja huwa nawawekea appointment. Sasa wakija tu wanakaa wananyoa. Ni sasa ni kwa mapendeleo yao wenyewe. Watataka kukaa na watu, kupiga picha, kusign autograph.
We mwenyewe binafsi unajisikiaje timu yako, timu hiyo ya Leicester City kushinda na vile vile wewe kuwa mmoja ambayo yani ndo unawanyoa nywele, unajisikiaje?
Limekuwa jambo la furaha sana. Nikisema kwa sehemu yote ile nitakayopita watu kunijua ni mtu fulani. Kwa hivyo limeleta umaarufu mbali na biashara mimi mwenyewe na watu hata nyumbani kutoka Afrika. Ni kitu ambacho wameona kuwa ni cha furaha sana na kinaleta mwelekeo mzuri, na kujua kwa mchezaji mwenyewe pia ni wa kutoka nyumbani Afrika ni kitu cha furaha sana.
Una namba yake ya simu?
Niko nayo namba yake, lakini sidhani kama unaihitaji kwa sasa kwa sababu hapendi niwe nitaitoa mpaka nimwombe ruhusa mwenyewe.
Sijaitaka mie, nimeuliza wewe una namba yake ya simu.
Namba ya simu mpaka anwani yake ya nyumbani niko nayo. Sasa sijui uta
Aha, kwa hiyo kwa upande mmoja unaweza kusema kwamba ni maswahiba, mnapigiana simu muda wote, mnasalimiana, sio?
Ikitokezea kuwa nitakuwa na nafasi pengine nitataka kumwamkia, nitamwamkia kwa sababu sana sana tunakuwa tuko busy hapa, na mbali vile watu kujua sasa wachezaji wanakuja, hii sehemu imekuwa na umaarufu fulani. Kwa hivyo tunakuwa busy wakati mwingi, tunaanza mapema, pengine kuchelewa kumaliza. Kwa hivyo ule muda pengine inakuwa hamna kwa siku kadhaa, unaona. Lakini ndio pindi pale tutapata nafasi, tunazungumza, tunamkuana, tuna chat kwenye mitandao ya jamii. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafanya pindi tunapata wakati wa kufanya kitu kama hicho.